Mafuta ya kulola habari.
Amen. Amen. Tunaona masaa yanaenda haraka, ndio maana nilitamani ningekuja jana, tungekuwa mbali sana. Bwana Yesu atusaidie. Kwa wakati mwingine tujitahidi hivyo. Amen. Basi kwa muda huu bila kupoteza wakati, nimlete mhazini wangu wa kanda, atamleta mama. Tunamshukuru Mungu, Bwana amemleta.
Haleluya! Nimepewa nafasi ya kumleta mama. Haleluya! Mimi ninayo raha, sijui wewe. Nisipoteze muda, nichukue nafasi hii nimkaribishe mama. Mimi ni mama kikweli kweli. Nichukue nafasi hii nimkaribishe mama. Yeye atatusalimia, halafu baadaye tutaendelea. Mama yangu karibu.
Ninyi mawifi. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa neema yake tena mwaka huu kutupa nafasi ya kuwa pamoja. Ni jambo la utukufu sana mbele zake Kristo Yesu. Nakumbuka toka mwaka gani ile ilikuwa? Sio mwaka jana, mimi mwaka jana sijaja huku. Wala mwaka juzi au mwaka juzi ule. Nina kamda sijaja huku. Lakini ninamshukuru Mungu kwa sababu Bwana ananitunza kama unavyoniona. Bwana ananipa afya njema. Lakini nimshukuru Mungu hata kukulinda na wewe pia. Asanteni kwa maombi yenu. Kwa kweli kulikuwa na upinzani ambao nilikuwa sina majibu kama mwanadamu. Yaani kwa sina majibu kwa kweli kibinadamu. Unajua wakati mwingine unaweza kumuona shetani waziwazi. Unaweza kumuona, ijapo sio tabia yangu kukiri ushetani, ushetani hapana. Lakini maana yangu ni kumuinua Kristo asiyeshindwa. Wewe mjukuu wewe, marahaba.
Ya jioni ya leo tena tunaendelea na somo letu zuri. Daftari lako liwe karibu ili tuendelee na somo letu la mwanamke msaidizi wa mumewe. Tumekuwa tukiendelea na mambo ambayo mwanamke anapaswa kumsaidia mumewe, na tukakomea kipengele kinachosema msaidie mume wako awe salama kiafya. Si ndio tulikomea hapo?
Tukakomea kipengele C ambacho inabidi mshawishi kufanyaje? Au umeshasahau? Wewe uko pale msaidizi, usiache mwanamume wako akaishi maisha ya uchafu. Hakuna utukufu wa hivyo mbele za Mungu, lakini Mungu wetu anatukuzwa pia hata katika usafi wa mwili. Basi kipengele kingine ambacho tutakiendea katika eneo hilo ni kwamba kipengele D kinasema punguza mahitaji yaliyo ndani ya uwezo wako ili kumfanyia wepesi wa kutimiza majukumu yanayohitajika. Hii itamsaidia kutokuwa na msongo wa mawazo yanayoweza kusababisha magonjwa kama vile madonda ya tumbo, pressure. Bwana Yesu asaidie. Katika eneo hili kumbuka pia kuna afya ya akili na moyo. Ina maana mtu anapokuwa amezidiwa majukumu au kazi zimekuwa nyingi, anakuwa anafikiri sana namna gani atatue. Basi wewe inafikia wakati mwingine moyo unaelemewa. Huyu mtu anajikuta anapata magonjwa ya pressure, au kwa kuwaza sana kule, basi anajikuta anasababisha madonda ya tumbo. Sasa mwanamke huko pale kumsaidia huyu baba ili asiwe na msongo wa mawazo kuhusu majukumu yanayomzidi. Bwana Yesu asaidie. Yaani maanake changamoto ndogo ndogo, mahitaji madogo madogo, mama na wewe unasaidia. Sio kila kitu yeye unamgojea, iwe nauli ya kwenda nyumbani kwetu, nauli unataka. Kimeisha hiki, baba anahitaji hela. Hapana. Mwanamke uhakikisha na wewe kwa kuwa uko pale kumsaidia, na tumejifunza hivi, msaidizi maanake ni mtu anayeshiriki kutekeleza kazi au majukumu ili kusababisha wepesi wa kuyatimiza, si ndio? Basi mama ukiwa pale usimwachie kila kitu baba. Yale ambayo yako ndani ya uwezo wako hebu yafanye. Usiseme baba yenu si yupo. Mtoto ameishiwa penseli, nenda kwa baba. Chumvi imeisha, baba. Huyu baba anawaza vitu vingapi? Wewe uko pale ili umfanyie wepesi. Bwana Yesu asaidie. Kwa hiyo kipengele hiki kinasema kwamba jitahidi pia kumsaidia ili kuilinda afya ya akili yake na moyo. Unajua mtu anapokuwa na utulivu wa moyo, basi anajikuta ndani kuna amani. Nataka nikwambie mtu aliyezidiwa majukumu hawezi kuwa na amani. Lakini pia mtu aliyezidiwa majukumu wakati mwingine anaishia kuwa wakali tu. Hata ukimsemesha kama mfukoni hamna hela, unaweza kukutana na jibu la ajabu sana. Siku moja mtu mmoja akatuambia, hey, ujue mtu ambaye hana hela, ogopa sana kugongana na mtu ambaye hana hela. Sawa? Ukimpiga kidogo utasindikizwa na matusi. Chezi kumbavu, hukuniona? Unaona? Kumbe shida ni nini? Hakuna uwezesho mfukoni. Lakini ambaye zipo au ana amani, utasikia sorry, samahani. Yaani huyu mtu ana amani. Sasa wewe msaidizi katika nyumba yako kwa mume wako, hakikisha yale mambo madogo madogo unayoyaweza na wewe yatumikie ili kumpunguzia majukumu. Maana uko pale ili kumsaidia awe na wepesi wa utekelezaji wa majukumu. Ni kweli majukumu yote ni ya kwake, lakini wewe Mungu alikuona akakutengeneza ili usababishe wepesi wa huyu baba asiwe na msongo wa mawazo, asiwe na shida katika kufikiria kwake. Yaani wakati anawaza hili, kwa kuwa mama yupo mwanainjili, unakomesha ni maliza sema, asante Yesu kunipa mke. Bwana Yesu asaidie. Usimwachie kila kitu baba. Hakikisha na wewe unahusika. Twende kipengele cha tatu ambacho mwanamke unatakiwa umsaidie. Hapo tunazungumzia kumsaidia wewe na afya. Kwa hata kuna afya ya moyo, afya ya akili, unaona, na afya ya mwili pia. Sasa kuna kitu kingine ambacho unatakiwa umsaidie mume wako huyo, ukijua kwamba yeye ni kichwa na wewe umetoka katika mifupa yake, yani ubavu wake ya familia yenu. Utamsaidiaje? Mwanamke wa Injili, usiwe mwanamke wa pona mali kufa kwaje. Unaweza saidie? Yaani mwanamke uliookoka, wewe uko pale kumfanya mwanamume huyu aone majukumu yake ni mepesi. Sasa itakuwa ni ajabu kama uko hapo, yaani unachoangalia hivi, leo tukipata basi ni leo, hiyo kesho inajizungukia. Hapana. Mwanamke wa Injili lazima uone mbele.
Lazima uwe na huruma. Wako wanawake kabisa nakwambia hivi, mwanamume akishapata hela anatafuta kila njia azimiliki. Na kule kumiliki si kwa faida ya familia, ila ni kwa faida yake wewe mwenyewe. Yaani leo utatumbua hata kama ni kwenda kula na marafiki, ni pesa zimepatikana. Hapana, mwanamke wa Injili lazima uwe na huruma na mume wako, maana sasa wewe umeenda pale ili usaidie majukumu. Yaani mwanamke yuko pale hajishughulishi, lakini kila fashion ya nguo inayopita anataka ruke nayo. Wanawake wa Injili hatuko hivyo. Kubali vingine vipite ili mwanamume huyu asijikute yuko kwenye wakati mgumu. Kuna wanawake ni wasumbufu kwa ume zao. Kila anachokiona, baba fulani mimi nataka hiki, bila hata kuangalia uwezo wa huyu baba, mpaka anamsababisha wakati mwingine anakuwa na mawazo mengi, anaugua mapresha, anaugua madonda, kwa sababu anawaza, anakupenda, nitamfanyaje huyu mwanamke? Kila kitu nataka, wakati umekaa umenyosha miguu. Mwanamke wa Injili usiwe wa aina hiyo. Kubali vingine vipite kwa ajili ya manufaa ya familia. Yaani uwe na huruma kwa mpenzi wako huyo. Usifanye kana kwamba unamkomoa. Wako wanawake hata kama akipewa mtaji na baba, akapewa mtaji na mume wake, inakuwa kazi, kila faida inapatikana anatorosha. Lengo lako ni nini? Wewe pale umeenda msaidizi, usitengeneze mzigo, usitengeneze majuto kwa huyo baba, maana uko pale kumpa unafuu. Haleluya. Ukitambua nafasi hiyo, utafanya nyumba hiyo iwe ya baraka. Jitahidi kuwa mtu usiye, yani mtu ambaye usiyetaka kila jambo ulihusike la vitu vya mahitaji, lakini badala za matumizi, na uwe na tabia ya kujiwekea akiba. Mwanamke, umepewa hela matumizi yako, usiswage zote, zingine weka akiba. Kuna siku mwanaume anaweza akakwama, yeye sio benki kwamba kila siku anazo, hamna. Kuna siku anaweza ikaisha hela, unamwomba hela ya chumvi, halafu unakuta hana, halafu unavuta mdomo. Hapana, kile unachopewa jitahidi kuwa unajiwekea akiba. Haleluya! Hiyo akiba itafanya kazi hii. Hii itasaidia pale ambapo mmeo amekwama, wewe utatatua uhitaji uliopo. Kufanya hivyo, unapokuwa mtu wa hivyo, mume wako lazima kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Yaani akigundua kwamba mwanamke wangu bwana, hata anapompa hela matumizi yake binafsi, anajitahidi kuweka akiba. Siku nyingine amekwama, halafu wewe anaona unamaliza hilo tatizo. Nataka nikwambie mwanamume atakuamini sana hata kama hajaokoka. Atakuamini na inawezekana kabisa hata akakufanya mtunza hazina wake. Unajua nini leo wanawake? Wakati mwingine wanaume wanashindwa kuwa na imani na sisi kwa sababu tunakuwa ni watu ambao ukora ukora, kuna misemo ya Kiswahili. Yaani ukipewa hela matumizi unaongezea na mengine ya kwako ziada ambayo si ya ukweli. Lengo tu nataka kupata ya kwako ziada ya kufanya vitu vyako binafsi. Hapana, mtu aliyeokoka. Jitahidi kuwa mwaminifu. Yaani maana hata unapomwambia kwamba baba, hii niliyomalizia ili hitaji nilikuwa najinyima, ukinipa hivi natunza. Yaani atakuthamini, atakuamini na atakupenda. Kama vile alivyosema kwenye kitabu cha Mithali sura ya 31 na ule mstari wa 11. Mwanamke anaweza kuaminiwa na mume wake ni wa namna gani? Nasoma, naomba msomaji mmoja Mithali 31 mstari wa 11 asome.
Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato.
Bwana Yesu asifiwe. Tayari hata kumsaidia mume wake. Yuko tayari kumsaidia kubeba majukumu. Yuko ni mwaminifu katika kila kipato alichonacho. Kwa hiyo mwanamume anapomtazama anajivunia yeye, halafu anamwamini. Unajua ukiaminiwa na mume wako, wewe mwenyewe utaiona raha ya kwenye ndoa. Utaiona raha ya kuwa msaidizi pale. Yaani utaachiwa uhuru wa kumiliki hata vitu vyenu. Lakini wengi leo tumekosa uaminifu na hivyo kujikuta hivi hata tukiomba hela matumizi inatolewa hivi, inatolewa hivi, si mifuko inakuwaga huko. Wewe unaomba mtu anatoa hivi, anatoa hivi, hataki uzione zilizomo. Anatoa, anatolea nyuma. Kwa nini anatolea nyuma? Wewe sio mtu mwaminifu, na hata kama akikuachia unatumia ovyo, hauna nafasi ya kujinyima ili kumfanya aone wepesi. Jiepushe mwanamke wa Injili kuwa mzigo kwa huyo baba. Bwana Yesu asaidie. Jiepushe. Yaani ifike mahala mwanamke asije akajuta kwamba kwa nini nilimleta huyu mama. Unajua wao wanajuta kimoyo moyo, hawezi kukwambia, lakini kabisa kuna watu wanafanya waume zao wajute kwamba hivi nilileta nini hiki? Mbona nimeongezea mzigo juu ya mzigo?
Nilikuwa na taabu zangu kabla sijaoa. Leo nimeongezea shida. Kwa nini unaonekana shida? Ni wewe kutojua namna ya kumsaidia huyu baba katika eneo la kutafuta maendeleo yenu. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo hakikisha kila unapopewa hela matumizi, basi na wewe jibanebane, ili siku nyingine anapoelemewa wewe ufanyike msaada, maana uko pale msaidizi. Haleluya. Na B, mwanamke msaidizi, mpe ushauri mume wako wa kujenga. Bwana Yesu atusaidie. Kama hamjajenga nyumba, mpe ushauri wa kufanyaje? Wa kujenga. Mpe ushauri wa kufanya nini? Wa kujenga. Muwe na sehemu yenu ya wenyewe. Kwa nini umpe ushauri? Kikawaida wa baba wengi wakipata hela huwa wanashughulika na jambo lililopo wakati huo. Yaani unaweza ukashangaa kapata mtu hela nyingi, halafu zikaisha kutatua yale yanayoonekana hapo tu, hata kama ni shida za ndugu na jamaa zikamalizwa, lakini habari ya kufikiri kwamba huko mbeleni tunaenda wapi sisi kama wanafamilia, mara chache wanaofanya hivi. Ina maana ukiona familia wameishi miaka nenda rudi wako upangajini, jua mama hajachukua nafasi yake. Mama unatakiwa uwe mtu wa kuona mbali sana. Na mara nyingi wanawake hatujisifii, lakini ni watu ambao wako tunaona mbele zaidi. Ushauri wako, mpe ushauri huyu baba. Hata kama unaona yeye ndio ana mapesa wewe hauna, mpe ushauri. Kuna siku moja atakushukuru. Ninajua wakati mwingine hata kama tunakaa wengine wanakaa na wanaume wasiookoka, lakini wewe penyeza ushauri wako afu ombea. Mwambie Mungu, hiki ninachokwenda kumwambia huyu mwanamume akisikiliza anisikilize. Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukashangaa unamshauri leo akakataa, lakini baada ya muda anasema lakini mke wangu uliwahi kunishauri, kumbe ilikuwa sawa bwana. Yaani kisha kwa baadaye. Kwa hiyo mpe ushauri mume wako wa kufanya jambo la muhimu kwa ajili ya familia yenu. Wewe uko pale kusaidia pia mawazo yake. Hauko pale yani kukaa tu kwamba mwanamume si yupo atafanya. Nataka nikwambie mnaweza mkazeekea upangajini au mkazeekea ukweni. Unatakiwa wewe unyanyuke kwa sababu unaona mbele. Ukijua hivi hapa tulipo mimi na kichwa changu, lazima kuna siku moja tutakuwa na watoto. Je, watoto wataolea ukweni? Bwana Yesu asaidie. Bembeleza, mwambie mume wangu, tuanze kujiwekea akiba, nunua uwanja, tujenge na sisi mahali petu, kama ambavyo sasa hivi tuko labda kwa wazazi au tumepanga, basi na sisi tuwe na cha kwetu. Mshauri kujenga. Haleluya. Usikalie tu kama wewe leta tule. Pesa ikipatikana yani wa kuagiza chips, yani kila kinachoitwa chakuliwa. Ndio kutaka mavazi ya kila namna. Hapana, mwanamke wa Injili ona mbele. Bwana Yesu asaidie. Mshauri mume wako kujenga, kwa sababu wanaume wengi hujisahau na ushughulika na jambo lililopo wakati huo tu, hata kama ana hela. Kabisa unaweza kushangaa mwanamume hela kila siku anapata, lakini hata usikii kuwaza kwamba tukanunue kiwanja. Tena unaweza kushangaa anaanza kununua mavitu ya ajabu ajabu yamejaa ndani, lakini mko upangajini. Mwanamke wewe hakikisha kwanza mwambie Mungu, omba, halafu mshirikishe wazo lako kwamba baba fulani, unaonaje na sisi baada ya kufanya hivi na sisi tutafute angalau kwa kiwanja tu tunadunduliza. Nataka nikwambie ukimwendea katika lugha laini kama nilivyokuambia asubuhi, usiende kama kimura, usiende hivyo. Hakikisha unamwombea alafu unamwendea sasa, unamwambia baba, na sisi tunahitaji tu na maendeleo yetu. Nataka nikwambie atakusikiliza na atakuona una akili nzuri. Sio kila siku naomba tu hela za wasi. Hapana. Hayo siyo majukumu ya msaidizi. Majukumu ya msaidizi ni kusababisha wepesi wa hii familia. Lakini B, mpe ushauri wa kujenga kama mjajenga, hiyo ndio B, sawa. C, mshauri mumeo kusomesha watoto wenu wote wa kiume na wa kike bila kubagua. Bwana Yesu atusaidie. Ninajua jambo hilo wakati mwingine unaweza usinielewe. Kuna baadhi ya makabila huwa wanabagua. Mtoto wa kike naye anasomeshwa. Sikiliza, mwanamke uliyeokoka umetiwa ufahamu mpya na umepewa maarifa ya kuona mbele. Mshawishi baba katika nyumba yenu, katika familia yenu, kama watoto wamefika level ya kusoma, wote muwasomeshe. Nataka nikwambie hivi, siku Tunazoziishi leo, watoto wa kike ndio wanaokumbuka nyumbani kuliko hata wanaume. Bwana Yesu atusaidie. Sasa na wewe ukikubali hii sera ya kusema mtoto wa kike, mtoto wa kike si ni muolewaji tu, huyo si ataenda, wala usilitazame hilo. Somesha watoto wote, mshauri baba, baba tusomeshe wote, watatukumbuka. Wewe ndio una nafasi ya kumshauri na kumshawishi. Bwana Yesu atusaidie. Asomeshe bila kubagua. Wa mume wako. Mshauri mume wako anapopata hela aanze kushughulikia mambo ya msingi. Bwana Yesu atusaidie wana Mungu. Umeona mume wako anapata hela, jichomeke, mwambie mume wangu, hatuna hiki, tuanze na hiki. Unajua ukicheza nini kinafanyika? Kabisa mko upangajini, amepata mamilioni ya pesa, unashangaa na kuletea gari. Lakini hamna nini? Hamna nyumba. Au unashangaa anaanza kununua ma TV makubwa makubwa, hamna mji mmepanga. Tena anaweza kanunua hata mko kwenye nyumba, hata nyumba haina umeme. Anasema tutapataga tu umeme, analeta TV ndani. Bwana Yesu atusaidie. Wewe msaidizi, isaidie akili yake. Kwa sababu wanawake tunaona mbali, mwambie baba hapana. Hii pesa umepata, tufanye hili na hili. Atakushukuru baadaye. Kwa sababu yeye kwa uwezo wake tu hawezi kuyafikiri yote akafanya sahihi. Wakati mwingine wewe uliyewekwa pale ni msaidizi, umpe ushauri. Aanze na mambo ya msingi ambayo yanaifaa familia. Nimekutolea mfano. Sio kwa sababu umeona labda rafiki yako au ndugu na jamaa wana magari, sasa nawe bado mko upangajini au mko ukweni, kwambia mume wangu, hizi pesa nimepata, umezipata mgodini, leta na wewe ndinga. Sasa akishaileta gari utakula gari. Bwana Yesu atusaidie. Yaani maana wewe uwe mshauri wa kuona mbele zaidi kwamba hiki kinachokuja je, kitatunufaisha au kitatutia umaskini zaidi? Mshauri mmeo afanye anapopata hela, ushauri vitu vya msingi vya kuanzia. Bwana Yesu atusaidie. Sio ukubali tu kwa sababu si mchini ndio amesema, si ndio mwenye hela, hapana. Na wewe uko pale, Mungu amekuweka kwa kusudi la kumsaidia ili afanye mambo ambayo yatailetea faida familia yote. Kwa hiyo mshauri mume wako hapa, lengo ni kwamba muweze kuwa na maendeleo katika familia yenu. Wewe ni sehemu ya kumshauri kabisa na kwamba anaweza kufanya mambo mazuri. Sio mwachie itanunua gari wakati bado mnasomesha watoto, hamna nyumba, gari analipeleka wapi sasa? Litalipa ada. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo wewe ni mshauri, unatakiwa uwepo. Lakini hii jishughulishe, uwe na kipato cha kusaidia majukumu yaliyopo, ili hii itampa mmeo wepesi wa kutekeleza majukumu ya kimaendeleo. Hebu tusome Mithali 31. Tutaangalia mstari wa 13, wa 16, wa 19 na wa 24. Tuone mwanamke mama, usiwe mama wa kuandika nne. Mithali 31.
Mithali 31 mstari wa 13 nasema, hutafuta sufu na kitani,
Ndio. Huyo mwanamke huyo mnamsikiliza vizuri, natamani mic ingekuwa pale. Huyu mwanamke anayejitambua, anajua kwamba yuko pale kusaidia. Anafanyaje mstari wa 13?
hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo.
Ndio. Ndio. Nenda mstari wa 16.
Mstari wa 16, huangalia shamba akalinunua kwa mapato ya mikono yake, hupanda mizabibu. Mstari wa 24.
19. 19.
Mstari wa 19, hutia mikono yake katika kusokota na mikono yake.
Ndio. Tunasikia vizuri wana Mungu. Huyu mwanamke anatia mikono yake kufanyaje? Kusokota, maana anajishughulisha. Endelea.
Mstari wa 24, hufanya nguo za kitani na kuziuza, huwapa wafanyabiashara mishipi.
Ndio. Tumesikia vizuri. Mwanamke wa usiwe mwanamke wa kungoja kila kitu baba afanye. Tafuta shughuli ya kufanya. Unaweza wa kusokota sokota uuze ili upate kipato. Unaweza wa kulima, basi ingia bustanini lima upate chochote. Fanya kila kitu namna yoyote ile ili uwe na kipato kako. Jamani, siku zingine na wewe unajitokeza unampa surprise baba. Umeuza biashara yako vizuri, Alafu umeangalia baba kuna vitu gani vinapungua, unaenda zako sokoni, unarudi na kashati kazuri. Nitaka nikwambie hivi, atakuthamini na kukupenda sana. Sio kila kitu eti yeye ndo akufanyie tu. Vingine unapokuwa na kashughuli kako, unajua, sikiliza, kuna majaribu mengine yanajifuta yenyewe kama unajishughulisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mitihani mingine inajiondoa yenyewe kama wewe unajishughulisha. Wapo wanaume kwa mfano wasiookoka. Kile siku anakuona tu. Sasa ingine si ndio mtu wa kuomba mpaka sadaka. Tuna mchango kanisani, huyu unayemwambia hajaokoka, hivi atakuelewa? Si ndio nimekwambia siku unaweza kaambulia makofi. Kwa hiyo mimi ndio nafanyia kazi kanisa lenu. Lakini unaonaje kama unajishughulisha, kuna vitu vingine utavitenda hata wala asijue. Unaendelea kumwombea tu, anashangaa unaendelea kubarikiwa kwa sababu wewe mwenyewe unajishughulisha, kwa mengine unayamaliza. Mchango umetangazwa kanisani, unajua ni wewe mwenyewe utakavyofanya. Lakini sasa unafika kila kitu unataka baba. Oh baba, unajua, sikiliza, usipojishughulisha mwisho wa siku sasa unaanza kautapeli kwa mume wako. Unajua kautapeli unakafanyaje? Amekupa hela ya mboga, hela ya nusu kilo nyama, unajua unadaiwa mchango kanisani, unaenda unanunua robo kilo, unaipika. Alafu akija kuuliza mbona hii mboga ni kidogo, hujasema uongo sasa mwishoni. Unaona? Si unajikuta umeingia kwenye mtego mwingine. Lakini unaonaje kama unajishughulisha? Anakupa hela yake hiyo ya nusu kilo, unainunua nyama yote. Unajua kama nina kakiba kangu ambako taenda kumaliza swala la kanisani. Unakuwa umeepusha majaribu mengine yasiyokuwa na sababu. Kwa mwanamke wa Injili usikubali kuwa mama wa kunyosha miguu. Tafuta kishughuli, tafuta kajambo kakufanya ambako katakuingizia kipato chako mwenyewe. Tembeza hata karanga, tembeza mchicha. Jishughulishe. Huyu mwanamke tunayemsoma huyu ambaye mpaka moyo wa mume wake ulifika mahali ukamwamini, ni kwamba alikuwa anafanya kazi nyingi. Tunaona anasokota, anatengeneza hiki, mara ananunua shamba. Unaona? Yaani maana ni mtu wa kujishughulisha, hajakaa tu. Na ukiendelea kusoma utakuta kuna sehemu nyingine watoto wamemuita heri. Hivi kweli, sikiliza. Mwanamke ambaye hujishughulishi kila kitu unangojea baba, watoto wakija wanataka daftari, ngojeni baba yenu aje, hata kisafiri wanapigwa shule, hawaandiki kwa sababu baba yao hayupo, wewe upo. Hivyo watakuheshimu. Bwana Yesu asaidie. Yaani kila kitu ngojeni baba aje. Mtoto ameishiwa kalamu, ngoja baba aje. Hawawezi kukuambia, lakini wakikutana, mama yetu naye jamani, hata kalamu mpaka baba. Kule kwa nini wasiona kama sisi tuna mama jembe, mama yetu ni heri. Siku nyingine unaondoka kwa sababu unayo pesa, unaenda sokoni, unanunua mavazi. Siku ile wanapokea mama katununulia. Sio kila kitu subiri baba aje. Usijishushe mwanamke wa Injili. Unaweza saidie. Jishughulishe ili hata mume wako akuthamini, ajivunie kuwa na wewe kama nina msaidizi. Asikuone wewe kuwa ni mzigo. Hivi tuende katika uhalisia. Yaani ukiishi na mtu ambaye kila kitu anakutegemea wewe. Yaani ni hivi, hata hela ya kununua kitambaa cha mkononi anakungoja wewe. Unajua kuna siku utaona ni mzigo. Yaani kila kitu kinachozungumza kinahitaji pesa, yaani anakuangalia wewe. Baba fulani, nyumbani kwetu kuna msiba, kwa hiyo naomba nauli. Oh, kwetu kuna harusi nimealikwa, tumealikwa, kwa hiyo naomba nauli. Hajakuona kama wewe ni mzigo. Bwana Yesu atusaidie. Usikubali mwanamke wa Injili kuishi katika hali ya kuonekana mzigo kwa baba. Uko pale ili kumfanyia wepesi, sio kumwongezea ugumu. Ni ya mwanaume, lakini Mungu alipotazama akasema hapana, nitamfanyia msaidizi. Msaidizi maana yake wa kurahisisha nini? Kazi na utekelezaji wa majukumu. Hasa wewe kama hujijui, utaendelea pale, utaongeza uzito wa kazi, utaongeza majukumu. Maana alikuwa anawaza kununua kipande cha sabuni, sasa analazimika au ananunua vitano kwa sababu wewe uko tu umenyosha miguu. Hakuna sehemu yoyote unagusa. Yaani unajua kama watu wangekuwa wanafunua kwenye mioyo ya wanaume, kama mwanamke hajielewi, wanatamanika siku zirudishwe nyuma achumbie upya.
Asije kwako. Bwana Yesu asaidie. Lakini sikiliza, unaposimama kwenye zamu yako ukajua kwamba uko pale wewe ni msaidizi, umeumbwa kwa ajili ya hilo, ili Adamu asiwe na msongo wa mawazo, asiwe na majukumu ya mzigo. Sikia, Adamu wakati anaweka kwenye bustani aliweka ilime, si ndio? Na kuitunza kabla ya Hawa kuwepo, manake kazi zote alihusika yeye na hakuna mtu wa kumshauri. Vivyo hivi huyo mwanamume uliye naye kabla ya kukuoa kila kitu kilimwangalia yeye. Sasa amekuleta sio tena aongeze mzigo mwingine, ila apunguze mzigo, kwa sababu wewe pia unajishughulisha. Aone unafuu wa kuwa na wewe, aone raha ya kupata msaidizi. Bwana Yesu asaidie mama. Mwanamke wa Injili, jitambue, ujue nafasi yako ya usaidizi kwa huyo mume, ili asiishi maisha ya majuto. Atakupenda, atakuthamini na atakuheshimu sana. Hebu tuangalie kwa haraka haraka majukumu unayoweza kumsaidia mume wako huyo. Huwezi kumsaidia yote ukayamaliza, lakini yapo angalau unaweza ukashiriki ili ajisikie unafuu. Mfano, kuna kuvisha mavazi familia. Mithali 31 mstari wa 21. Nadhani tumeshausoma. Tumeshausoma Mithali 31 mstari wa 21. Hebu tusome tena. Hilo uliko ndani ya uwezo wako mama, kama unajishughulisha lakini.
Hawahofii theluji watu wa nyumbani mwake, maana wote wa nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu.
Bwana Yesu atusaidie. Huyu mwanamke anayejielewa, watoto mpaka anatembea na masempele, yani manguo yaliyochanika chanika, umekaa tu unasubiri baba anunue nguo. Lakini mwanamke anayejitambua anasema watu wa nyumbani wake hawezi kuhofia theluji, yani hawezi kuhofia wakati wa baridi, maana kuna jembe, kuna mwanamke wa Injili aliyejua majukumu yake kwa baba, kwamba na yeye anatengeneza, yeye anafanya kazi ya kuwavisha mavazi mekundu, anawavisha mavazi ya thamani. Huyu ni mwanamke anayezungumzwa hapa. Kwa hiyo mama, kwa kadiri ya uwezo ulio nao, sio kwamba uyamalize yote, basi jitahidi basi na wewe kushare, kushiriki majukumu kwa kadiri ya Mungu anavyokuwezesha kuwa na kipato. Wanawake wengine wanakuwa wajabu sana, akipata hela yake, unajua hata mwingine anaweza kuwa mfanyakazi kama mimi, yaani hela yake ni yake tu, mwanamume haguze. Na kumbuka siku moja alikuwa anashuhudia mwanamke mmoja ajabu sana, wakawa wamekuja, mume wake akaja na wageni. Jamani wanawake sisi, Mungu atusaidie. Mume wake akaja na wageni, yule mama alikuwa mfanyakazi. Sasa baba ni mtumishi tu. Alivyofika baba watu kaweka wageni sebuleni. Alivyoingia yule mama, alivyoingia cha kwanza akaangalia wale wageni pale sebuleni, akamfuata mwanamume mbele ya wageni. Ehe, umeleta hawa wageni, umenunua mboga. Shi, Bwana Yesu atusaidie. Yaani kuna wanawake akili zimepishana, unajua kupishana? Yaani network ilishakata ya ufahamu. Hata kama Mungu amekujalia una uwezo, ujue hivi, mimi niko hapa kumsababishia huyu baba wepesi. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile, pesa yangu si yangu mimi mwenyewe. Yaani mwanamume afike mara aone raha kuwa na wewe. Hata kama una pesa kumzidi mume wako, usijivune kwa ajili ya pesa yako hiyo. Mungu ameona vema uweko pale ili urahisishe maisha ya huyu baba. Pesa yako iwe kwa ajili ya manufaa yenu wote. Sio pesa yako ujue tukiipata ni kwenda kuchagua tu nguo kwenye maduka ya gharama gharama huko, ni kwenda kujichana mikuku huko kwenye mahoteli huko nyumbani. Si baba yupo, si yupo mwanamume, kwani mimi ndio mwenye majukumu? Usiwaze hivyo mwanamke wa Injili. Haya ni mawazo ya kuzimu, lakini mawazo ya kimungu, kwa sababu alijua wewe ni msaidizi, uko pale kuifanya familia ipate unafuu. Kwa hiyo ukipata pesa isiyo yako mwenyewe kwa matumizi binafsi, hata kama una tabia hii ya kwa mfano tabia ya kutunza iko hivi, sikatai. Wako wanaume pia wanaojua kufuja hela. Bwana Yesu asaidie. Yaani akikutana na hela popote, hii siku hiyo inaisha. Sasa mwanamke, kwa sababu umepewa akili ya kuona mbele, itunze, lakini si kwa manufaa binafsi. Uitunze kwa manufaa ya familia nzima. Siku moja ashangae tu, anashangaa, anambia baba, tunajenga. Yesu hajui kutunza.
Unamwambia twende tukanunue bando la mabati. Anashangaa, lakini ndani anafanya nini? Anafurahi. Kwa mwanamke anayeona mbali, mwanamke wa Injili ambaye yuko pale kumfanya mwanamume apate nini? Wepesi. Wapo wanaojua kuzifuja hela. Ukiacha nje nje hauikuti. Bwana Yesu asaidie. Lakini mwanamke weka, si kwa maana ya matumizi yako binafsi, ni kwa ajili ya familia hiyo. Ifike mahala siku moja mwanamume aseme, namshukuru Mungu kunipa mke huyu. Ona mbali kwa ajili ya familia. Kwa hiyo msaidie kuvisha familia mavazi. Lakini kingine, kipengele kingine, vitu unavyoweza kumsaidia baba katika familia hata kama una kipato kidogo, ni kupamba nyumba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie hivi, baba hata kama ana pesa ni wachache. Anaweza kusema hata kama amenunua masofa ameyapanga mle ndani. Sasa wewe usipojiongeza kwamba hili na mimi nifanye, kweli kabisa pataishia kuwa na mavumbi tu. Wewe ndio mwenye kuona, ngoja nitafute kitambaa kizuri niweke. Kuna jambo moja nilishai kushangaa, nilishafanya utafiti na wengine nao kwamba eti wababa huwa hawanunuagi mashuka. Kweli? Bwana Yesu asaidie. Yaani mama usipojiongeza kununua shuka, upambe kitanda chenu kiwe vizuri mle ndani, mtajifunika vitenge. Sio kwamba hawana hela, ila kuna vitu ambavyo vinampasa mwanamke aone. Ni pamoja na hivyo kuipamba nyumba. Ni wewe. Bwana Yesu asaidie. Mwanamke akawa na manoti anayo kabisa, lakini hilo wazo hana wala hana muda wa kwenda kusema eti anauza shuka, hamna. Patia matumizi mengine hata kidogo, weka hata siku moja na msurprise kwa shuka zuri, kwa vitambaa vizuri vya sebule, anafurahi akiingia anajivuna hata yeye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mpaka wewe mwenyewe na akili ya kufanya hivyo, ukijijua kwamba wewe ni msaidizi. Lakini pia msaidie baba huyu kujishughulisha. Unaweza kumsaidia kulima shamba au bustani. Mithali 31 mstari wa 16 tumeshausoma. Msaidie baba huyu. Usiseme tu baba mume wangu si ni mtu ana kazi ya serikali, si mwajiriwa. Hamna, nawe jishughulishe basi. Hata kabustani, hata asinunue kila kitu eti mtu nakaa sehemu nzuri, kuna udongo, kuna ardhi, Chinese anunue, mchicha anunue. Hata usiweke kidogo tu, mashina kadhaa, ili na yeye afanye aone wepesi, aone kwamba sijaoa mzigo. Unaweza saidie. Ujishughulishe mama. Yaani usionekane kwamba wewe uko tu pale. Unajua unaweza kujitafutia jaribu hata la kusimangwa. Kuna watu wanasimangwa lakini vitu vingine wao ni vya ukweli. Yaani umekuja tu kuja kujaza choo. Sasa utaona ajabu kitu kama hivyo. Kwamba wewe ulikuja kujaza nini? Sasa unaona hamna kitu chochote unafanya. Lakini kama unajishughulisha, atakuwa na ujasiri wa kukwambia hivyo. Hamna, wanawake tusibweteke. Sema kwamba mahitaji madogo madogo unaweza kumsaidia. Kwa mfano watoto wameishiwa kalamu, nunua daftari, soksi, nguo, kama inavyosema hiyo Mithali 31 mstari wa 21 tumeusoma kwamba mwanamke unayejishughulisha una uwezo pia wa kumpunguzia mume wako majukumu kwa kufanya vile vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wako. Usinie makuu. Unaweza usaidie. Usinie makuu kuliko uwezo ulio nao. Lakini usikae tu ukasema mimi ni mwolewaji, si kazi yake kunitunza, hata Biblia inasema. Hapana. Wote mtunzane. Umepata nafasi na waonyesha upendo wako. Sikiliza, upendo huwa unapimwa pia kwa vitu unavyomtendea mwenzako. Wewe usikamwambia kwamba unampenda kila siku ni yeye tu anakuhudumia, yaani wewe ukipata chako unaficha. Yaani ni wewe mwenyewe hamna, na wewe onyesha, jibu basi. Jibu kuonyesha kwamba na unapenda. Unaweza ukatenda kupitia chako ulichonacho, na wewe siku moja mpe kazawadi. Wewe ndio kuletewaga tu zawadi. Siku nyingine wewe nenda sokoni rudi na pipi. Bwana Yesu asifiwe. Kwani pipi ni za watoto tu, hata mme. Rudi na kazawadi. Sema wangu na mimi nikuchukulia kazawadi hapa hapa, ataona unamjali. Kitu kidogo sana lakini kwamba kinaonyesha jinsi ulivyo unavyothamini. Lakini haya yote utayafanya endapo sio mama wa ponda mali kufa kwaje. Utayafanya ikiwa ni mwanamke ambaye unajua wajibu wako kama msaidizi. Kwani wengi wetu tunaletaga wasaidizi wa kazi wa nyumbani. Si tunaleta wasichana wa kazi. Hivyo wanakuja kufanya nini? Sikutufanya kazi yetu iwe rahisi. Sasa sisi, sikiliza, kama ambavyo Unatamani mfanyakazi wa ndani akurahisishie kazi. Hivyo hivyo na mume wako wakati anakuleta alijua nimeleta mtu wa kunisaidia, sio ameleta mzigo. Hivyo unaweza kuvumiliana msichana wa kazi ambaye niliwahi kumpata mmoja nikaahirisha na kutafuta wasichana. Yaani ilikuwa hivi, nikiamka asubuhi nataka kuwahi kazini, unaanza kuita, alikuwa anaitwa auntie. Utaita auntie kimya mpaka unaenda chumbani. Auntie hapa anajifanya kujivuta sasa. Hakawezi kufuata maji, hakawezi. Yaani hivi nilikaondoa yani mapema mno. Kwa nini nikaondoa? Ninaona hakana nini? Msaada. Sasa najua mume wako hawezi akakuondoa, lakini moyoni anaweza akakuondoa. Kwa sababu anaona huu ni mzigo. Mwanamke wa Injili wa kila kitu na wanawake wengine wa ajabu kweli. Analetewa kila kitu na mume. Anataka vyote msichana wa kazi anafanya. Hata mkimaliza kula yeye amenyoka tu. Niliwahi kuona na waivo. Hawezi kusema hata anyanyuka hata anue vyombo hamna. Yaani chochote ni hakuna, kisha kaa hapo amekaa ni kuchat tu, yuko tu na simu hivi. Yaani yeye ni simu tu. Mwanamke wa Injili sio hivyo. Yaani uishi maisha ambayo yatamfanya huyo mume aone raha ya kukupata wewe. Sio ajute. Wanaume wengi leo wana majuto kwa sababu ya wanawake tumeshindwa kujitambua. Tumeshindwa kuelewa kwamba Mungu alituumba kwa ajili ya nini pale. Sisi tuko pale kama wasaidizi. Lazima tufanye ile kazi ambayo Mungu ametuweka kwa ajili hiyo. Na nataka nikwambie hivi, ukikaa vizuri kwenye sehemu yako, ukasimama kwenye wajibu wako kama msaidizi, familia yenu itakuwa na mafanikio makubwa kiroho na kimwili. Bwana Yesu atusaidie. Yaani ukachukua nafasi yako vizuri, hata maisha yenu ya kiroho yatakaa vizuri. Unajua hata kama mmeokoka wapendwa, kama mmoja wako ni mtu wa kukaa tu, unafanyika makwazo kwa mwenzako. Hawezi kukwambia, lakini moyoni anaumia. Jamani, huyu ni mwanamke wa namna gani hata kama ni kuokoka. Unajua kwa wanaume wako wanajuta kusema hii sisi wanaume tuliookoka tunaonewaga mno. Kwa sababu si anajua hawezi kukupiga. Unajua kwamba wewe unajua kwamba hawezi akanyanyua kuchape. Kwa hiyo unajiachia tu. Si yupo. Hapana. Mfanye mwanamume awe na raha ya kuwa na msaidizi. Tukijua hivi sisi tulitoka katika mifuko ya mwanamume. Lengo la kutolewa hivyo, Mungu aliona si vema huyo baba awe peke yake, lakini anamfanyia msaidizi wa kufanyaje? Wa kufanana na yeye kimawazo, mshauri, kimajukumu msaidie, lakini pia kiafya mlinde. Na unajua mwanamke, wewe Mungu amefanya jambo jipya kwamba wewe mwanamke utamlinda mume wako. Bwana Yesu atusaidie. Tumalizie kwa hilo andiko, tumalizie kwa hilo andiko kwamba mwanamke na kazi ya kumlinda mume wao, Yeremia 31 mstari wa 22. Na
Yeremia 31 mstari wa 22, Biblia inasema, hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuasi? Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanamume.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utamlinda nani? Mume wako. Na nataka nikwambie, sikiliza, ili uifanye kazi ya ulinzi, kwanza tanguliza huruma. Huruma, heshima, upendo vitawale, ndio utaifanya hiyo kazi. Unajua kama hivyo havimo kwenye moyo wako mwanamke, nataka nikwambie, hata kama una uwezo, una pesa mfukoni, bado unaweza kufanyika mnyanyasaji tu wa mume wako huyo. Bado unaweza kufanyika mzigo. Ah, pesa yangu mimi haiguswi. Kwani pesa ya mwanamke inaulizwa? Yaani ni ya kujua wewe unachotaka? Hapana. Uko pale kumfanya mwanamume huyu awe na wepesi, lakini pia kulinda afya yake. Mama, usikubali mume wako kwenda kula magengeni. Uko pale umsaidie ale vyakula salama. Usikubali mwanamume wako analala bila kuoga, wewe upo. Usikubali mwanamume anavaa nguo mpaka humu kwenye kola humu panakuwa pagumu kama ngozi. Eti anaipenda bwana, anaipendaga hiyo nguo, kila siku unamwona nayo. Alafu akiingiliwa na wale wadudu unasemaje sasa? Bwana Yesu asaidie. Wamama jeshi kubwa, jitambue kwamba sisi ni wasaidizi. Basi isimamie, itendee haki nafasi ambayo Mungu amekuamini kwa ajili ya huyo mwanamume aliyekupa mwanamume mzuri. Hata kama hajaokoka, wewe Tenda sehemu yako, halafu mdai Mungu. Unajua ukikaa vizuri, hata yule mwanamume asiyeokoka akawa na imani naye, kuna siku atatafuta siri ulionayo kwamba huyu mwanamke wangu kuna siri gani namfanya anakuwa wa hivi. Katika kutaka kujua, unashangaa siku moja anakufuata, twende huko unakosali. Tena naokoka. Lakini kama mwenyewe ndio hivyo tena, ni mtu binafsi, huna huruma, huna muda wa kumsaidia, ni mjeuri. Lini utamvuta sasa? Lini utambadilisha ageuke? Hebu tuombe, niombe kwamba wanawake wa Injili fika mahala tuyaishi maisha ambayo Mungu ametukusudia kwa waume zetu. Haleluya. Kila mmoja tuishi maisha ambayo Mungu ametukusudia kwa ajili ya wanaume hawa. Sisi ni wasaidizi. Sababisha wepesi katika majukumu ya mume wako. Sababisha raha katika maisha ya mume wako. Sababisha furaha katika familia unayokaa. Hakikisha mama unasimamia ibada ya maombi nyumbani. Simamia ibada ya maombi. Usimwache mume wako nyuma, unaenda kanisani unamwacha eti amekaa anacheza bao. Hapana. Ongea naye lugha ya kirafiki, atakuelewa na utaziona baraka za Mungu na utajiona vile ambavyo Mungu amekuweka pale ili mwanamume huyu abaki kuwa salama. Mungu atubariki. Lako ili kwamba tuweze kusaidiana. Ninajua humu kuna walimu wazuri sana. Kama una swali basi karibu. Lakini somo letu la mwanamke msaidizi wa mumewe litakuwa limekomea hapa. Hamna maswali?
Niulize mama, sielewa pale. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio, karibu.
Kuna kipengele umesemea kwamba kama sina biashara alafu niachiwe pesa ya kununua mboga kilo 1, nisinunue, yani nihakikishe nanunua kilo 1, nisinunue nusu au robo tatu, kwamba nikikata nitakuwa na dhambi. Alafu baadaye ukasema yani ile pesa nayeachiwa ya matumizi
Yako binafsi.
naachiwa yangu binafsi.
Yako binafsi.
Sasa kama siachiwi yangu binafsi nafanyaje na sina biashara ili nipambe ndani mwangu na nieleweke kuwa mimi ni mwanamke?
Bwana Yesu asifiwe. Tumesikiza swali lako kwamba yeye hajishughulishi na chochote. Sasa afanyeje ili apambe mle ndani? Asante Mwokozi, asante Mtakatifu, asante kwa ajili ya kila mama ambaye Mungu umesikizisha neno lako la uzima ndani yake. Tupe neema ya kuishi maisha ya ushindi Baba, tupe neema ya kuyatenda, maana neno lako linasema kila apitaye cheo asipodumu katika mafundisho yako huyo hana Mungu. Tupe neema ya kudumu katika haya ili atuzalie matunda na mabadiliko katika maisha yetu. Neema yako itupe kushinda, neema yako itupe kuvuka, neema yako ituwezeshe Kristo. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wako hawa ambao Mungu umeruhusu jioni ya leo tuweze kuyasema, maana uaminifu juu ya maisha yetu. Sifa na shukrani zinastahili kwako Baba, katika jina takatifu la Yesu. Amen. Amen. Karibu.